Campaign. Orkesumet wa Yesu.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Only Hope Online TV? Jina langu ni Jacqueline Gwakisa. Tuko hapa katika viwanja vya mkutano ambao unakwenda kuanza siku ya leo, na mhubiri ni mchungaji na mwinjilisti wa kimataifa Godwin Mujaki kutoka pale Dar es Salaam.
Yesu, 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 oh, namuona Yesu, oh, namuona Baba, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu.
Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 52. Biblia inasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani, na uwanja mzima tuseme amen. Unataka Yesu akufanyie nini jioni ya leo? Muulize jirani yako, unataka Yesu akufanyie nini? Hebu muulize tena, unataka Yesu akufanyie nini? Haya maandiko yanazungumza habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu, ambaye popote alikopita aliponya, aliokoa, alitenda ishara, alitenda miujiza, alitenda maajabu. Na sasa hapa anafika mahali ambapo kila mahali alipokuwa Yesu palikuwepo na shangwe, kila mahali Yesu alikokuwa palikuwepo na kushereheka. Ndiyo maana tukasema hizi ni sherehe za ishara, miujiza na maajabu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu Yesu anapohubiriwa mahali popote panatoka misiba inakuwa shangwe, panatoka vilio inakuwa kicheko, panatoka machozi inakuwa furaha. Sema haleluya! Biblia inasema palikuwa na kipofu mmoja mwombaji, alikuwa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Sifa kubwa aliyokuwa nayo Bartimayo ilikuwa ni mwombaji. Alikuwa hawezi kujihudumia, alikuwa anategemea huduma au huruma za wananchi waliokuwa wanapita. Hawa ndio waliokuwa wanamsaidia Bartimayo ili kuweza kuishi. Bartimayo amekuwa ni mtu mwenye msiba moyoni, maana haoni, havioni vitu katika uhalisia wake.
Kwa kupapasa tu. Bartimayo hana matumaini tena. Bartimayo hana msaada tena. Hata jioni ya leo ninajua ya kwamba upo kwa muda mrefu umekosa msaada, umekosa tumaini, umekwenda kwa waganga, umekwenda kwa wachawi, umekwenda kwa washirikina, umekosa majibu. Lakini jioni ya leo namtangaza Yesu wa Nazareti mwenye majibu yako. Nisikie mtu mmoja anasema amen, Master Volume. Nisikie mtu anasema amen. Biblia inasema huyu Bartimayo wakati akiwa na msiba wake, wakati akiwa na majonzi yake, wakati akiwa na tatizo ambalo hakuna mtu yeyote aliyekuwa anaweza kumsaidia, akiwa kwenye wimbi la huzuni, akasikia watu wanapiga kelele. Hebu sema, akasikia watu wanapiga kelele. Unajua kwenye mji pamekuwepo na kelele nyingi. Pamekuwepo na kelele za ngoma za kienyeji, pamekuwepo na kelele za miziki, pamekuwepo na kelele za magari, lakini hizi kelele zote zimekuwa sio kelele zenye matumaini. Lakini jioni ya leo Orkesumet, ziko kelele za matumaini, ziko kelele za uponyaji, ziko kelele za ishara, miujiza na maajabu ya Yesu yanatendeka hapa jioni ya leo, na mtu mmoja aseme amen. Haleluya.
Oh, oh,
Ndani ya jina na damu yako iko nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako iko nguvu Bwana iponyayo.
Ndani ya jina iko oh, oh, Na nguvu zako ziko dunia yote, walemavu hutembea. Na nguvu zako ziko dunia yote, na magonjwa yanapona. Pale msalabani uliposulubiwa, ulibeba magonjwa yote.
Ndani ya jina na damu yako iko nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako iko nguvu Bwana iponyayo.
Ndani ya jina iko nguvu Bwana. Ponya Baba watoto wako Bwana, mkono wako Baba sio mfupi, hapana. Tumekandamizwa vya kutosha mambo, shetani anatuibia uponyaji wetu.
Ndani ya jina na damu yako iko nguvu Bwana, ndani ya
Iko nguvu Bwana,